Breez Online TV, the world comes to you.
Aidha, tumeunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na jumuiya zake. Hatua nyingine muhimu tuliyochukua ni kuhakikisha mapato na matumizi ya fedha mikononi yanadhibitiwa na makao makuu. Huu ulikuwa ni mwanzo mzuri. Ndugu zangu, jitihada hizi zote kwa pamoja zimeongeza mapato ya chama kutoka shilingi bilioni 46.1 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 59.8 mwaka 2018 na 19, sawa na ongezeko la asilimia 30. Muhimu zaidi, baada ya kuanza kuthaminisha upya the evaluations mali za chama, thamani yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 41.033 mwaka 2016-17 hadi bilioni 974.66 hivi sasa, sawa na ongezeko la asilimia 2275.3. Hongereni sana wajumbe wa NEC, hongereni sana wana CCM. Nimearifiwa kuwa zoezi hili la revaluations limefanyika katika mikoa 13 tu, ikijumuisha baadhi ya mali za jumuiya. Zoezi hilo litaendelea kwenye mikoa iliyosalia. Nina uhakika thamani ya mali ambazo zitakuwa ni za chama zitakuwa ni za mabilioni, mabilioni na mabilioni. Tafasiri yake ni kwamba mapato ya chama yataendelea kuongezeka kwa kasi zaidi. Na katika hili nampongeza sana Dr. Haule na idara nzima ya uchumi na fedha kwa jitihada zao kubwa walizofanya katika kurekebisha mambo haya, kwa sababu sasa tunaenda kwenye mwelekeo wa kisayansi kweli kweli. Ni matumaini yangu mkiendelea na jitihada hizi, chama chetu kinaweza kujitegemea kwa asilimia 100 na kuacha kutegemea fedha za watu wanaojiita wafadhili. Pia mtaweza kuongeza masilahi ya watumishi wa chama ambao kwa sasa masilahi yao ni madogo sana. Jambo lingine na la kujivunia na kufurahisha zaidi ni kwamba katika miaka 4 iliyopita chama chetu kimeendelea kupokea wanachama mbalimbali kutoka vyama vya upinzani wakiwemo wabunge na madiwani. Hii inapelekea ruzuku ya chama kuongezeka kutoka shilingi bilioni 12.4 kwa mwaka 2015-16 hadi bilioni 13.5 kwa mwaka hivi sasa. Hiyo ni baadhi tu ya mageuzi ya kimuundo, kiutendaji na kiuchumi tuliyotekeleza ndani ya chama. Lakini nafahamu changamoto zilizopo katika kuyafanya mageuzi haya yashuke chini kabisa hadi kwenye ngazi za tawi na shina. Na hili ndio jukumu la sekretarieti ya chama. Tambueni kuwa chama ni mashina na chama ni matawi. Elekezeni jitihada zenu huko, na ninaamini mkifanya hivyo chama chetu kitakuwa imara zaidi. CCM oye! Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi wenzangu, ndugu wajumbe, mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 10, yani kuanzia 2010 hadi 2020, ulijikita katika kujenga uchumi wa kisasa na kuwawezesha wananchi. Vivyo hivyo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 2020 iliandaliwa kwa kuzingatia mwelekeo huo. Lakini nikiri kwamba sisi katika serikali hatukutumia ilani ya chama kama msaafu au Biblia. Ni kweli tumetumia ilani katika kutekeleza mambo mengi, lakini hatukupenda kujizuia kufanya jitihada nyingine zenye masilahi mapana kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Hivyo, pamoja na kutumia ilani kama mwongozo, tuliona kuna umuhimu wa kuangalia mahitaji halisi ya maendeleo kwa sasa na kuchukua hatua mwafaka. Hivyo tulijadiliana na kukubaliana kwamba baadhi ya hatua za msingi hazina budi kuchukuliwa hata kama sio sehemu ya ilani, ili mradi zinalenga kuharakisha maendeleo na kuharakisha utekelezaji wa ilani yenyewe. Hivyo basi mtaona kwamba mafanikio yatakayotajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa miaka 4 iliyopita, baadhi yake yamebainishwa ndani ya ilani ya uchaguzi na mengine hayajatajwa kwenye ilani. Hata hivyo, yote yamejielekeza kwenye kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Mathalani, mtaelezwa kuhusu mafanikio yaliyopata kupatikana kwa kuleta mabadiliko kwenye utumishi wa umma, hususan kurejesha heshima, nidhamu na uadilifu, uchapakazi, uzalendo na hali ya kujitolea kwa taifa. Vile vile mtaelezwa mafanikio makubwa katika sekta za kijamii kama vile afya, elimu, maji na umeme. Na mtaelezwa pia kuhusu jitihada zinazofanywa katika kuimarisha miundombinu ya usafiri, usafirishaji kama vile barabara, reli, maji, anga. Kwa ujumla, hakuna sekta iliyoachwa nyuma, iwe ni kilimo, ufugaji, uvuvi, utalii, ulinzi, usalama na kadhalika. Haya yote yatawasilishwa kwenu na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais, na mnaweza kupata muda wa kuyatathmini zaidi. Lakini mafanikio yote hayo yanatokana na jitihada za pamoja na ushirikiano kati ya chama na serikali zote mbili. Nami ninawashukuru sana viongozi wote wa chama na serikali pamoja na Watanzania wote kwa ujumla katika kufanikisha mafanikio haya yote. Aidha, namshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Shein kwa ushirikiano mkubwa alioutoa katika kufanikisha mafanikio haya. Waheshimiwa viongozi, ndugu wajumbe, katika utangulizi nilisema ningezungumzia baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo kama serikali katika jitihada zetu za kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Lakini kwa minajili ya hadhara hii nitazitaja mbili tu. Moja kubwa ni kukosekana kwa utayari miongoni mwa baadhi ya wananchi na viongozi pia wa kukubali na kuendana na mabadiliko, yani resistance to change. Bado watu wanashindwa au wanachelewa kuelewa kuwa tupo kwenye zama mpya ambapo nia yetu kubwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi. Hawajaelewa kwamba ni lazima tujenge nidhamu na uadilifu katika kazi na kuelekeza rasilimali zetu kwenye mikakati ya maendeleo inayolenga kuleta ukombozi kiuchumi, na kwamba ni lazima tupige vita rushwa, uzembe na mambo mengine ambayo yatatuchelewesha kufika huko. Ninachokiona mimi, bado kuna uzembe, kushindwa kuchukua maamuzi na kupenda fedha za dezo ambazo hazipo. Haya yote yanatokana na mazoea ya utegemezi na kushindwa kutambua kuwa tunapojenga misingi ya kujitegemea hatuna budi kufunga mikanda na wakati mwingine kupata shida kwa muda ili tujitegemee. Hiyo ni changamoto ya kwanza kubwa. Lakini ya pili ambayo ni kubwa pia ni hujuma dhidi ya jitihada za serikali zinazofanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Hujuma hizi zinalenga kufifisha jitihada zetu za kujikomboa kiuchumi kwa masilahi yao binafsi. Watu hawa kamwe hawataki kuona tunadhibiti rasilimali zetu ambazo walikuwa wakizivuna na kuzisafirisha wanavyotaka bila kuulizwa na mtu. Zaidi ya hapo, watu hawa hawatakubali tutekeleze miradi mikubwa ya kimapinduzi inayoharakisha maendeleo nchini, ikiwemo bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts zaidi ya 2115, ambalo linajenga heshima kwa mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na roho yake ipumzike kwa amani. Lakini wasingependa pia miradi mikubwa kama ya SGR au kufufua shirika la ATCL na mengine mengi. Wasingependa hata tutoe elimu bure kwa watoto wetu. Wasingependa hata tupeleke vijijini umeme wa kutosha karibu kila vijiji na mengine mengi. Wangependa tuendelee kuwategemea wao, ili hali wao wanaishi kwa kutegemea rasilimali zetu. Hivyo watatumia kila njia kufifisha jitihada zetu na kupenyeza ajenda zao. Wakati mwingine watatumia asasi za kiraia, civil societies, na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, na kujifanya wanatufundisha demokrasia na haki za binadamu, ili hali wao wenyewe wanavunja misingi hiyo kwa kujenga mifumo ya kinyonyaji, kuchochea machafuko na kuingilia uhuru wa mataifa mengine. Wakati mwingine watajenga mazingira ya taharuki, wanaweza wakakwambia hata una Ebola na mengine mengi. Mifano ninyi mnaijua, ili mradi tu ionekane nchi haiko salama. Inatupasa tutambue kuwa hii ndiyo changamoto kubwa katika mapito yetu kuelekea ukombozi wa kiuchumi. Na tusiposimama imara na kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea kwa taifa, hatuwezi kushinda. Ni lazima tujitambue, tujue tulipo, tulikotoka na mwelekeo yetu na yale tunayoyafanya kwa manufaa ya Watanzania. Na mimi niwajulishe kwa dhati kabisa, waheshimiwa wajumbe wa NEC, ninyi ndicho chombo muhimu cha kuleta mabadiliko katika taifa hili. Hayupo mwingine wa kuwasemea na hatapatikana, kwa sababu serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wa serikali kupitia chombo kilichoko juu cha mafanikio au kutokufanikiwa ni ninyi wajumbe wa NEC mlioko hapa. Na ndiyo maana najitahidi kuyazungumza kwa uwazi sana ili kusudi muelewe, msijue changamoto, lakini tujitafakari ni kwa namna gani taifa letu tunaweza tukalipeleka mbele au tukalirudisha nyuma katika maendeleo ya kiuchumi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nilianza hotuba yangu kwa kuwapongeza wana CCM wenzangu kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewakumbusha pia kuhusu mageuzi tuliyofanya kwenye chama chetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na mageuzi hayo. Nimewaeleza pia kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo kwa ukweli yatawasilishwa na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais. Lakini ningependa pia kuhusu changamoto tunazozikabiliana nazo, nayo nimeyaeleza. Ninapoelekea kuhitimisha, naomba sasa nipendekeze kwenu baadhi ya masuala ninayodhani ni muhimu yakazingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za chama chetu miaka 10 ijayo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza, kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza.
CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Nilikwisha eleza ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na hii narudia ndugu zangu kwa wajumbe wa NEC, Tanzania ni tajiri. Ni tajiri. Wala msiwe na wasiwasi na utajiri wa Tanzania.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.